Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, thana lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. I am Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, the Chief Kadhi of the Republic of Kenya. Today, Tuesday, 27th of May 2025, the Supreme Court Kingdom of Saudi Arabia confirmed the sighting of the Dhul Hajj 1446 Hijri crescent. Accordingly, tomorrow, Wednesday, 28th May 2025, will be the first day of Dhul Hajj 1446 Hijri, and Arafah, usually on the 9th of Dhul Hajj, will be on Thursday, the 5th of June 2025 Hijri, and Eid al-Adha will follow on Friday, 6th of June 2025. We take this earliest opportunity to congratulate the Muslims who've gone to Hajj to perform their pilgrimage, and those who are left here in Kenya. We wish them to take advantage of these blessed days, because they are the days that to do any good deeds has a lot and immense thawabs before Allah subhanahu wa ta'ala. We wish you Eid al-Adha Mubarak. Shukran wa jazakumullah khair. Nachukua fursa hii kuwaita Waislamu mwanzo katika siku hizi kufanya ibada kwa wingi. Ni masiku ambayo hafai kupita ovyo ovyo, ni masiku ambayo tunafaa kuyafanyia hesabu. Ni siku maalumat zinajulikana na zote, tena si siku moja kama zilizo katika Ramadhani, siku zilizofichika Lailatul Qadr. Hii ni siku zote zinajulikana na zimepatiwa cheo kikubwa, na kufanya jambo lolote la heri basi unapata thawabu kubwa. Inawezekana kabisa katika hizi siku 10 mtu akamaliza Qur'an akapata khitima moja. Inawezekana ukaweza ukatoa sadaka, unaweza ukafunga siku zote 9. Kama umeshinda kufunga siku 9, basi japo ile siku ya 9 watu wanaposimama Arafa, basi pia hiyo siku usikose. Lakini pia unaweza kutoa sadaka kwa wingi, lakini zaidi siku ya haji yenyewe, siku ya kuchinja, basi usikose kuchinja. Ungejua thawabu mtu anazopata wakati akichinja mnyama, basi kila mtu angefanya bidii sana kwa kiwango damu inayoteremka na kwa kiasi ya manyoya yaliyoko katika mnyama unayemchinja, basi ndio thawabu zake. Kwa hivyo unaweza kupata thawabu nyingi na wewe upo hapa hapa. Kwa hivyo tukimbilie hizi thawabu. Na nyama ukichinja usile yote, uweze kuwagawanyia hasa maskini na kuwafanyia ikramu wale ambao ni wahitaji hasa katika familia yako na katika majirani ambao mtakuwepo nao. Tukiingia katika siku ya haji yenyewe, baada ya kufanya ibada, ni siku ya kusherehekea, na sherehe za Uislamu tofauti na watu wengine. Si kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumdhukuru, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kuwaombea waliotangulia na kujiombea sisi wengi pia ambao tuko bado tupo hai. Mwenyezi Mungu atupatie taufiki kuendelea kufanya mambo ya kheri na kutupatia husnul khatima. Kwa hivyo tuwe macho kabisa siku hizo kubwa, tusije tukazigeuza siku za starehe, siku za kupoteza muda, na vile vile pengine tukazigeuza siku za kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana na wazee na watoto na wanaume wasichukue hii ni fursa ya kutapeli watu, kuwapiga watu mapanga na kadhalika. Lazima waendeleze roho ya masiku haya makubwa. Kama kufanya kheri thawabu zake ni nyingi, basi na kufanya dhambi madhambi yake pia yanakuwa makubwa katika siku kama hizi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie taufiki ya kutekeleza yaliyo mema na kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya makumi. Shukran.